Karibu mtazamaji wa kipindi cha Soka Chapchap kutoka Global TV Online, tukiwa tunashirikiana na Star Times, na kipindi cha leo ni Kariakoo Derby Special, tukiwaelezea habari mbalimbali kuhusiana na mechi ya watani Simba na Yanga ambayo imemalizika kwenye uwanja wa Taifa kwa sare ya mabao 2-2, huku wengi wakiwa wamejipangia matokeo yao, hasa mashabiki wa Simba ambao wengi walifikiri timu yao itaibuka na ushindi mnono kutokana na kikosi chao kuwa kinaonyesha kina nguvu zaidi ukilinganisha na kile cha watani wao Yanga kinachofundishwa na kocha Charles Boniface Mkwasa maarufu kama Master. Habari ya kwanza tunakwenda kuhusiana na kipa Aishi Manula. Mashabiki wa Simba wameandamana mara tu baada ya mchezo huo wakitaka kipa huyo Aishi Manula awekwe benchi na nafasi yake kuchukuliwa na kipa namba 2 wa Simba Beno Kakolanya. Mashabiki hao wamekuwa wakiandamana na kupiga kelele wakiimba tunamtaka Kakolanya, tunamtaka Kakolanya, wakiweka msisitizo wao kuonyesha kero yao kutokana na Manula kufunga mabao mawili ya kusawazisha ndani ya dakika 3 katika mechi hiyo, ambao mabao hayo dakika ya 50 bao la shuti la mbali lilofungwa na Mapinduzi Balama, lakini dakika 3 baadaye beki Hussein Shabalala alijifunga kwa kichwa wakati akijaribu kuokoa baada ya kuwa amesukumwa na kiungo wa Yanga Mohamed Banka. Mashabiki hao wameendelea kusisitiza kwamba Manula amekuwa akifungwa mabao ya mbali, na hilo linaonyesha kuwakera sana mashabiki hao ambao wameweka msisitizo kwamba kocha mpya wa Simba Sven van den Broek ana kila sababu ya kuanza sasa kuangalia ili kumchezesha kipa Beno Kakolanya. Hata hivyo, mashabiki hao wameshindwa kuonyesha au kuzizungumza sababu za msingi, kipi hasa ambacho wanaona Manula ameshindwa kutokana na bao lilofungwa la shuti la mbali ambalo inawezekana kipa mwingine yote angeweza kufungwa, lakini bao la pili akifungwa na beki wake mwenyewe nayo wameshindwa kuyawekea wazi kitaalamu na kuchambua, lakini mwisho wanachotaka ni nafasi kwa Kakolanya. Hii tunawaachia Simba wenyewe pamoja na kocha wao, kwa sababu yeye ndio atakuwa ana uamuzi katika hilo. Soka Chapchap inaendelea kupana sasa, ni habari kuhusiana na Yanga. Kocha mkuu wa Yanga Charles Boniface Mkwasa amesema walijua mapema kuwa wanakutana na Simba, timu ambayo inaongoza kwa kupewa penalti katika michezo yake ya Ligi Kuu Tanzania Bara, licha ya kwamba Mkwasa hakufafanua Simba ina penalti ngapi ambazo imepewa katika ligi hiyo. Simba ilipata bao la penalti kupitia Medie Kagere, penalti ambayo imezua mjadala mkubwa kama kweli mwamuzi Jones Yankia alitoa penalti hiyo kwa usahihi baada ya Yondani kumsukuma Kagere ambaye alikuwa akijaribu kuenda kufunga baada ya kupokea pasi nzuri ambayo ilionekana kabisa alikuwa na nafasi ya kwenda kufunga bao katika lango la Yanga. Hata hivyo, utata umeibuka kuhusiana na penalti hiyo, na Mkwasa amesisitiza kwamba haikuwa penalti na wao walijua hilo litatokea mapema. Pamoja na hivyo, Mkwasa amesisitiza kuwa waliujua udhaifu wa Simba kwamba ina uwezo wa kucheza vizuri katika kipindi cha kwanza, lakini katika kipindi cha pili fitness ya kikosi cha Simba si nzuri, hivyo walijiandaa mapema katika hilo. Na ukiangalia mechi hiyo utaona Yanga muda mwingi waliutumia kwa kukaba katika kipindi cha kwanza, na kipindi cha pili timu hiyo ikafunguka na kushambulia mfululizo na kuipa Simba wakati mgumu katika kuhakikisha wanalinda mechi hiyo. Hadi mwisho mechi hiyo ikawa ni 2-2 na kuibua shangwe kwa mashabiki wa Yanga ambao wengi waliamini timu yao itapoteza mechi hiyo, lakini mambo hayakuwa hivyo na ikaonyesha soka la kuvutia, kitu ambacho sasa furaha imegeuka upande wa Yanga na majonzi yamekwenda upande wa Simba ambao walikuwa na matumaini ya ushindi wa mabao mengi, lakini imekuwa ni sare ya 2-2. Rekodi kadhaa zimeandikwa katika mechi ya watani wa jadi Simba na Yanga iliyochezwa Jumamosi na kumalizika kwa sare ya mabao 2-2. Moja ya rekodi hizo ni timu hizo kuanza na wachezaji 9 wa kigeni ambao walikuwa wamepangwa katika vikosi hivyo viwili, ukiwa na maana jumla ya wachezaji 22, wachezaji 9 walikuwa wanatokea nje, 6 kwa upande wa Simba na 3 kwa upande wa Yanga. Yanga walianza wakiwa na wachezaji watatu tu na katika benchi lao kulikuwa na wachezaji wawili tu wa kigeni, lakini Simba walianza na wachezaji 6 wa kigeni katika kipindi cha kwanza na kukiwa hakuna hata mchezaji mmoja wa kigeni katika benchi lao. Na mambo yamekwenda hivi.
Katika mechi hiyo mabao mawili yote ya Simba yalifungwa na wachezaji wa kigeni kwa maana ya Medie Kagere kutoka Rwanda pamoja na Deo Kanda kutoka DR Congo, lakini mabao mawili ya Yanga yote yamefungwa na wazawa, moja likiwa la Mapinduzi Balama, shuti la mbali, lakini bao la pili alijifunga mchezaji wa Simba Hussein Shabalala ambaye ni raia pia wa Tanzania. Kwa hiyo unaona Simba ilikuwa zaidi ikitegemea wageni na Yanga ilicheza vizuri zaidi ikitegemea wazawa. Kwa hiyo hiyo ndio rekodi ambayo iliandikwa katika mechi hiyo, ikiwa kati ya rekodi zilizojitokeza katika mechi hiyo juzi. Kawaida mechi ya watani wa jadi Simba na Yanga lazima inaacha rekodi.
Sport Extra, gazeti lako kitani kwako, kila Alhamis na Jumapili ni kwa shilingi 500 tu.
So yetu ya mwisho ni kuhusiana na comeback ya Yanga ambayo imetengeneza pia rekodi ya aina yake baada ya Yanga kusawazisha mabao mawili waliokuwa wamefungwa ndani ya dakika 3 tu. Mapinduzi Balama akifunga bao la kwanza katika dakika ya 50 kwa shuti kali, lakini Mohamed Hussein Shabalala akajifunga bao pia katika dakika ya 53. Rekodi inakuja ndani ya dakika 10 tu, mabao yote matatu yalifungwa. Simba wakifunga bao lao la pili katika dakika 49, lakini Yanga wakifunga mabao yao mawili dakika ya 50 pamoja na 53. Comeback hii inakuwa ni moja ya zile za haraka sana kuwahi kutokea katika mechi ya Simba na Yanga kwa timu kusawazisha mabao mawili ndani ya dakika 3, na mwisho matokeo yakawa kugawana pointi 1-1. Comeback hii ya Yanga inaingia kwenye rekodi hiyo ya kuwa comeback ya kuvutia zaidi katika mechi. Ilikuwa ina kasi sana katika mechi, ilikuwa ina mvuto kwa maana ya ushindani, lakini katika mechi ilikuwa ina ushindani kuanzia mwanzo mpaka mwisho bila ya timu kuonyesha hofu au ugomvi mwingi kama ambavyo ilikuwa imezoeleka. Kutoka soka chap chap kama tulivyokuelezea leo ilikuwa ni Kariakoo Derby Special kwa ushirikiano wa Star Times pamoja na Global TV Online. Tunakuambia endelea kuangalia kipindi chako safi cha michezo cha soka chap chap ambacho kinarushwa kupitia Global TV Online. Muda wote huo ulikuwa na mimi mtangazaji wako Saleh Ali Jembe. Mpaka wakati mwingine tena, nakwambia mambo yamekwenda chap chap, na mwisho Simba na Yanga wakamaliza 2-2 chap chap.
Sport Extra, gazeti lako kitani kwako, kila Alhamis na Jumapili ni kwa shilingi 500 tu.